Sio kila mwenye karama inamtosha kupata vyote anavyopaswa kuwa navyo kwenye maisha. Sio kila mwenye elimu inamtosha kumpatia kile ambacho anapaswa kupata kwenye maisha. Sio kila mwenye uwezo fulani ni uwezo pekee unaomsaidia kupiga hatua anazozipiga au kufika alikofika. Wakati mwingine kuna kitu zaidi ya karama, kuna kitu zaidi ya elimu, kuna kitu zaidi ya knowledge fulani ambavyo mara nyingi hatuvioni hivyo vitu. Amen. Hatuvioni hivyo vitu. Unamwona mtu anafanikiwa lakini nguvu inayomfanikisha hatuioni. Amen. Na kuna watu ambao wamesoma vizuri, wana elimu ya kutosha. Kuna watu ambao wana experience ya kufanya vitu fulani na wanafanikiwa kwa muda mrefu, lakini ghafla vitu vinafunga, alafu hawawezi kuendelea tena. Wanajitahidi kukaa vikao vya binafsi na kujiuliza, mbona mwaka jana nilifanya hivi na nikafanikiwa? Mbona mwaka juzi nilifanya hivi na nikafanikiwa? Nini kimenikwamisha? Hawajapata majibu mpaka leo. Hii kuambia kwamba kuna kitu zaidi ya knowledge, kuna kitu zaidi ya shule, kuna kitu zaidi ya uzoefu, kuna kitu zaidi ya mtaji, kuna kitu zaidi ya ufahamu ulio nao unaoweza kuendesha maisha ya mtu na kumfanya afanikiwe sana. Amen. Amen. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba kuna nguvu zaidi ya elimu, kuna nguvu zaidi ya kipawa, kuna nguvu zaidi ya karama, kuna nguvu zaidi ya uwezo wa kawaida. Na ndio maana kuna mafundi wengi, mainjinia wengi, lakini sio wote wanaopata tenda. Kwa nini? Kuna nguvu huko nyuma ambayo mara nyingi hatuioni. Amen. Nitakufikirisha kwamba kuna mtu fulani amesoma, ana degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, na amelipia gharama. Sio kwamba ameiba mahali hiyo degree, sio kwamba amefeki, ni real amesoma. Lakini kuna kibabu fulani, kijana fulani, kibibi fulani kinachukua jina lake na kuandika sehemu na kusema hautaenda mbali, hautafanikiwa. Huyu mtu ghafla maisha yake yanasimama. Ana degree, ana masters, ana PhD, lakini maisha yake yamesimama, hayaendelei. Wengine wanasonga, yeye amestaki hapo. Na hata apambane vipi hawezi kupenya. Na ni kibibi fulani, ni kibabu fulani, ni kimtu tu ambacho kimesema hautaenda mbali, hautafanikiwa, maisha yake yamesimama. Sio kama unaelewa vizuri. Hivi ninavyoongea kuna manager sehemu. Ni manager, ana kampuni anaimanage, ni mkurugenzi. Ana uwezo wote wa kufanya vitu vikubwa, lakini kuna mtu mmoja tu alimwambia wewe hautavuka hapa, na maisha yake yamesimamia hapo. Pamoja na elimu alionayo, akili alionayo, uwezo alionao, kuna bibi mmoja, kuna jamaa mmoja tu ameenda tu kwa mganga au amempeleka jina lake sehemu, akasema hautavuka hapa, yani hapa hautavuka, imeishia hapo. Lakini wewe unajua kuna kiwango cha fedha hujawahi kumiliki, hujawahi. Unapambana kadri unavyoweza, una save, una save. Kikifika kiwango fulani mambo yanasimamia hapo, haiendelei hiyo fedha, haikui tena, imestack. Kuna mtu hapa nikimwambia umesha kushika milioni 1, hajawahi, ya kwake hajawahi. Lakini mapambano anayopambana ni makubwa. Mavita anayopigana kwenye hela ni makubwa. Ila kuna watu ambao wamekaa tu sehemu, wanakunywa tu kahawa, wanapiga story, hela zinaingia, millions of money. Hawatumii nguvu kubwa. Ila wewe ambao unapambana kweli kweli, unafanya, unapiga show za ukweli, hujawahi kuvuka kwenye milioni 1. Nini shida? Kuna mtu hata hapambani, yuko tu kawaida, maisha yake anafanya very normal. Sema very normal. Maisha yake anafanya very normal, anapenya balaa. Jamaa maisha yake hajawahi kusimama mahali. Kuna nguvu zaidi ya elimu ulionayo, kuna nguvu zaidi ya kipawa ulichonacho, kuna nguvu inayofanya vitu viwe. Haleluya, haleluya. Kwa bahati nzuri nimekutana na watu mbalimbali kwenye huduma yangu hii. Mtu anakuelezea vitu unamhurumia. Mtu anakuambia prophet, mimi najijua uwezo wangu wa kibiashara, najijua na uwezo wa kufanya vitu kuzidi watu wengine, lakini ikifika kwenye kilele tu cha mapokeo pale, napokea pesa yangu, ama la nisipokee, itokee jambo lolote, au nikipokea tu linaibuka jambo fulani, hiyo hela inaenda huko. Kwa nini hayo matatizo yasome nyakati za kupata hela ndio yaje? Na mimi pia nimeshawahi kushuhudia kipindi una hela hakuna shida, hamna matatizo yoyote, hamna shida yoyote. Ukipata hela tu gari imeharibika. Bana mara kipindi niko na pikipiki, inaweza kwenye pikipiki, pikipiki imeharibika. Mbona jana nimeitumia, nimeendelea mpaka kazini, nimerudi, mshahara umetoka leo, pikipiki inaharibika leo.
Wewe unaona jambo la kawaida. No, kuna vikwazo. Usipenye hapa na umesimamishwa hapo maisha yako. Kwa hiyo tuna nini sasa hapa ambacho kinashikilia hayo? Inabidi ufahamu kwamba maisha yetu yanaendeshwa na nguvu nyingi ambazo tunaziona na tusizoziona. Kwa mfano wewe uwezo wako wa kupambana unatumia nini? Nguvu. Nguvu, energy. Uwezo wako unaopambana huko kutafuta hela ni nguvu unatumia. Lakini hiyo nguvu ya kwako haitoshi kukufanya wewe utokelezee kwenye upande wa pili wa mafanikio. Na kuna nguvu nyingine ambayo inakuzuia, ambayo inaitwa battles of life. Amen. Vita ya nini? Vita ya maisha. Maisha yenyewe ni vita. Wakati wewe unaikimbiza pesa uipate, na pesa yenyewe inakukimbia, haitaki kukaa na wewe, inaondoka. So lazima ujiulize, kama maisha yangu yanaendeshwa na zaidi ya ufahamu nilionao, na zaidi ya kipawa nilichonacho, na zaidi ya elimu nilionayo, kuna namna maisha yangu yanaendeshwa. Hiyo nguvu nyingine inayokinzana na mimi ambayo siioni, nawezaje kuishinda? Nimeshuhudia vijana wadogo ambao mimi nimewazidi umri na wengine nimewasomesha primary. Primary. Hivi ninavyoongea wengine wako chuo mwaka wa pili. Vijana wangu ambao niwafundisha darasa la tatu nadhani, niliwacha darasa la tatu. Sasa hivi watakuwa chuo mwaka wa pili. Imagine nakutana nao mitandaoni, ni watu wakubwa, wana hela kunizidi mimi. Vijana wadogo, namuuliza unafanya nini kikubwa? Anakuambia nafanya trading sir, trading. Trading hana ofisi kwenye simu yake. Maana huyu ana nini? Ana knowledge ambayo mimi sina. Alafu ana apply hiyo knowledge inampa matokeo. Mimi leo nikisema nini kwenye trading, siwezi kufanikiwa kama wao. Why? Kuna vita ya aina yangu ambayo huko haitaniruhusu, itanikataa. Kuna mtu amefanikiwa kwenye kilimo, wewe nenda kwenye kilimo utakwama. Kuna mtu amefanikiwa kwenye injili na maisha yake yametosha hapo, ana kila kitu. Na kuna mtu amefanikiwa kwenye professional alionayo. Na kumbuka mafanikio yanatofautiana kulingana na mipango ya mtu. Kuna mtu amejiwekea, mimi nikifikia level hii nimefanikiwa, mimi level hii nimefanikiwa. So kuna mwingine akiwa na nyumba yake amefanikiwa, imeishia hapo. Yeye mafanikio mengine ya magari, manyumba sio shida zake. Amen. Amen. Sasa kama kuna vita ya maisha na kuna vita inayotusababisha tusonge mbele kila siku, hii kufahamisha kwamba kuna mahali hautapenya kamwe mpaka ujue kuna nguvu nyingine ambayo unahitaji. Huyu daktari ambaye amesoma vizuri, amejitesa kwa miaka 5, 6, 8 ili awe na degree ya udaktari. Leo hii amemaliza eti professional nzima ya udaktari, hana kazi, amekaa nyumbani, na kila siku hospitalini watu wamejaa. Why hapati kazi? Utasema kwamba eti fani yako haina wateja. Ni uongo. Mahospitali na watu kila leo, lakini daktari mzima yuko nyumbani, hana kazi, hana ajira. Hana ajira, na watu wanaumwa kila siku. Kuna mainjinia ambao wamesoma madaraja, wamesomea majenzi haya ya kutosha tu, wako mtaani, anaandika proposal, anafeli, hapati. Unajiuliza, kuna muda unakaa unajiuliza, hivi hizi tabu nimeumbiwa mimi tu? Yaani mimi ndo nimeumbiwa hizi tabu, kwani mimi sipenyi? Mbona watu wanapenya? Brother and sisters, nataka mfahamu jambo hili. Maisha yetu yanaendeshwa na nguvu nyingi ambazo hatuzioni na ambazo tunaziona. Mungu alivyo mwaminifu na mwema, sisi ambao ametuita kwa pendo lake na kutufanya kuwa wa kwake, kuna zawadi aliyotupa ambayo hiyo ina uwezo wa kutufanya sisi tuishi kwa viwango ambavyo sio vya kawaida kuwazidi watu wengine. Ila kinachotufanya sisi tumekuwa utumwani kwa muda mrefu ni kwa sababu ya ufahamu wetu sisi wenyewe umetulimit mahali fulani. Narudia vizuri uelewe. Kwa sababu Mungu anajua duniani ipo dhiki, duniani zipo vita za kutuzuia tusisonge mbele. Mungu ameandaa nguvu yake na ametupatia. Hiyo nguvu inaitwa upako. Amempatia kila mtu ambaye ni mtoto wake, iko huko ndani, kwamba akikutana na kikwazo chochote kwenye maisha yake anatumia nini? Upako kuvuka hiyo sehemu. Na bahati nzuri, huu upako sio kwa ajili ya mchungaji, huu upako sio kwa ajili ya nabii, huu upako sio kwa ajili ya mtume, huu upako ni kwa kila aliye mtoto wa Mungu. Kwa hiyo leo hii nakufundisha kwa nini unahitaji power, upako. Sitakupa power kwa sababu power tayari unayo. Ulivyookoka tu power iko ndani yako. Kama Ambavyo iko ndani yangu na iko ndani yako pia. Tofauti yako wewe na mwingine ni kwamba uwezo wa kujua, ufahamu wa kuelewa namna ya kutumia power umekufanya huko hivyo ulivyo. Sometimes mimi natumia mifano midogo tu kutafakari maisha yangu, alafu nagundua kabisa kwamba kuna nguvu inanibeba, kuna power inanibeba. Inawezekanaje eti leo hii kuna mtu ana miaka 5 mtoto ambaye eti nimekutana na mama yake akiwa hazai, alafu nikamwambia katika jina la Yesu pokea mtoto, alafu baada ya muda amebeba mtoto. Hivi ninavyoongea, mtoto ambaye namkumbuka wa kwanza mimi kumwombea ana miaka 5 kama sio 6, 2019. Ana miaka manake mwaka ngapi? Kama wa 7 hivi sasa. Can you imagine that? Sasa huyo mama aliambiwa hazai, na yeye alishaamini hazai, kwa sababu kama daktari akwambia huzai maana yake nini? Matumaini yameishia hapo. Alafu here comes a boy. Sina Mungu mkubwa kihivyo, bado ni mdogo. Ujasiri wangu wote ni kukutazama tu watumishi wa Mungu kadhaa. Sijapiga mifungo mingi sana, lakini namwambia katika jina la Yesu, mwakani majira kama haya na wewe utapata mtoto. Alafu naondoka na sina yote wasiwasi. Baada ya muda mimba hii hapa na mtu anazaa. What is that? Sema power. So wewe tayari una power. Wewe hapo ulipo una nguvu ya Mungu imerest huko ndani, imelala hapo ndani. Una nguvu ya Mungu ambayo imekaa inakusubiria wewe ujue namna ya kuiapply ikuletee matokeo. So failure to that, maisha yako yatakuwa gizani mpaka unaondoka duniani hapa hujawahi kuitumia hiyo power huko ndani. Mungu anajua duniani hapa kuna vikwazo vingi, maisha hayawezi kuyaendesha kwa akili za kawaida, na ndio maana shetani naye ametengeneza teknolojia yake. Kama hutaki power ya Mungu, shetani ametengeneza power yake. Vijana wanaenda wanachukua ya shetani na wanadunda mjini vile vile. Power iko ndani yako. Hakuna mtu atakuja kuambia nikuombee upate upako. Never. Hakuna mwanadamu duniani mwenye uwezo wa kukupatia nini? Upako. Hayupo. Kuna mtu mpaka sasa hivi hajui upako ni nini. Na kuna mtu ukisema upako anafikiria ile watu kudondoka kwake ndio imeishia hapo, watu kupona. Hiyo ni level ya kwanza, ni zamani. Sasa hivi ili ujue una nguvu sio mpaka udondoshe watu. Watu siku hizi wanakaza mazoea kibao. Yaani unamuombea wala hata hakoseti na wewe, yani yuko busy tu na furaha yake tu, nimeombewa na mtumishi mkubwa basi. So utasukuma hapo, utasukuma, ndio maana wanasukuma. Mara nyingine anapiga vibao namna hii. Mtu anakupiga kibao papa. Hata kama ni mimi jamani nitadondoka tu nisiteseke na vibao sasa. No power. So tukizungumzia power, tunazungumzia nini? Nguvu ya Mungu ambayo iko ndani ya mtu, ambayo Mungu amempa imrahisishie maisha. Power ni nini? Nguvu ya Mungu ndani yangu ambayo kazi yake ni kurahisishia maisha. Kuna mtu kesho atauliza power ni nini? Atasema ni watu kudondoka. Nguvu ya Mungu ni nini? Au power ni nini? Nguvu ya Mungu ni uwezo wa kimungu ndani ya mtu. Nguvu ya Mungu ni uwezo wa kimungu ndani ya mtu ambaye kazi yake kubwa ni kumrahisishia maisha. Nitakueleza hiyo nguvu inatumikaje au kwa nini Mungu amekupa power. Lakini kwanza ukariri hilo na ulielewe. Nguvu ya Mungu ndani yangu ipo, lakini kazi yake ni kunirahisishia mimi maisha. So mahali popote kwenye giza, mahali popote kwenye mkwamo, mahali popote ambapo unataka kufanya vitu na ukiona akili yako imeshindwa, kuna kitu cha kufanya kinaitwa applying power. Siku hizi sasa we have Christians with no power. Tuna Wakristo ambao hawana nguvu. Sio hawana nguvu kwa sababu hawana nguvu, knowledge ya kuapply nguvu hawana. Unaweza ukawa na gari, kama huna skills ya kuendesha, utapiga picha, utaposti, utaishia hapo. Sasa nimekuambiaje, wewe hapo ulipo una nini? Una power, una nguvu ya Mungu, una upako. Yaani ulivyookoka tu pale pap, Roho wa Mungu akaingia ndani yako, kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inatafsiriwa kwa njia ya Roho. So maadamu una Roho wa Mungu ndani yako, wewe una power. Wote mliokaa hapa mna uwezo wa kufufua maiti wote. Sasa ile ujue shetani ni mbaya, angalia anachokuambia, anakuambia hamna, mimi bado maiti hapana, labda tuanzie kwenye vichwa kuuma. Maiti bado. Maiti bado. Na ndivyo shetani alivyo, na hivi ndivyo anavyokunyonya. Imagine nimekuambia wote hapa tunao uwezo wa kufufua maiti wote, maadamu una akili timamu na una Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako, maiti si kitu mbele za Mungu. After all, sio wewe unayefanya.
Anayefanya ni nani? Ni Mungu, kwa kutumia nini? Power ambayo iko ndani yako. So nikisema hivi, wote hapa mna uwezo wa kufufua maiti. Kama kuna kitu kinakuambia, mimi bado mtumishi, mimi labda tujaribu kwanza kwenye magonjwa, maanake hiyo shida ni akili yako. Kosa kubwa ambalo Wakristo wamelifanya ni kuhisi kwamba au ni kuamini kwamba power ni kwa ajili ya watu maalum tu, upako kwa ajili ya watu maalum. So kuna watu ambao tumeona kwao miujiza ni kawaida. Yaani tukiona kwao wakifanya miujiza hatushangai. Hakuna mtu aliyewahi kuniambia na uwezo wa kujiombea mimi mwenyewe nikapona. Mimi nilifundishwa ukiumwa unaenda wapi? Kanisani. Baada ya ibada kule mwishoni, mchungaji anaita wanaoumwa, unasogea mbele. Nilikuwa kwenye kanisa langu inaitwa International Evangelism Church. Tumefundishwa kuipenda kweli kweli. So unaumwa na kitu chochote unasubiria neno linafundishwa pale, yani hapa katikati hata kama mtumishi akihubiri vipi, yani nasubiri mwishoni. So wagonjwa unawahi mbele pale na unawekewa mikono na unapona. Trust me, tunapona. Hata mimi pengine nilikuwa napona kwa sababu nilikuwa naenda, na ningekuwa sijapona pengine nisingekuwepo, maana yake nilikuwa napona. Lakini huku mbeleni kuna namna tu 2010 hapa nikapokea Roho Mtakatifu, nikaanza kuona nahisi kama naweza nikajiombea. So napata shida, cha kwanza kinachonijia sio mchungaji akaniombee. Nasema mbona nasikiaga mchungaji anavyoomba na mimi narudia maneno yale yale. So Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako e Bwana Mungu, tazama ndani ya mwili wangu, naona kuna kitu hakipo sawa, naomba uponyaji wako e Bwana. Lakini nalala, asubuhi naamka ni mzima. Ikaniambia hata power, hata mimi ninayo power ndani yangu. Kwenye level yangu ya primary kindergarten huku bado nilikuwa nafahamu kwamba hii power ina uwezo wa kukaa ndani yangu. Sasa naomba nikufahamishe yafuatayo, na ni muhimu sana uyafahamu. Nguvu ya Mungu hii haipatikani kwa kufunga sana, wala haipatikani kwa maombi mengi sana. Nguvu ya Mungu hii inapatikana kwa njia nyepesi sana. Ukimpokea Bwana Yesu na kuziishi kanuni zake, basi nguvu ya Mungu imeingia ndani yako. So the power of God is not obtained by a lot of fasting. No, it's obtained by just receiving Jesus and living his standards. Ukiziishi kanuni zake, hii nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Inakaa ndani yako. Kwa sababu hiyo sasa, kuanzia leo ufahamu hivi, kukwama kwako ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Usimlaumu mchungaji. Una ugonjwa unaokusumbua kwa miaka mingi, usimlaumu mchungaji, jilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu upako uko ndani yako tayari, nguvu ya Mungu iko ndani yako tayari. Biashara yako haiendi, inahitaji power. Na usilaumu mchungaji hajaniombea. Hata mchungaji akikuombea bado hawezi kufanya kazi kama wewe mwenyewe haujakaa kwenye nafasi yako ya kuomba, ukiamini power iko ndani yako na inafanya kazi. Sasa kama nguvu ya Mungu hii haipatikani kwa mifungo mingi, inapatikanaje sasa? Nimekuambia njia ya kwanza nyepesi ni hii. The day you received Jesus, siku uliyompokea Bwana Yesu na kufanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imagine upako wote unaojua wewe umekaa ndani yako. Nguvu ya Mungu yote imekaa ndani yako, ipo, imekaa ndani yako. Nguvu ya Mungu ni nini? Upako ni nini? Ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu ambayo kazi yake ni kumrahisishia maisha, tumeshasema. So upako ni nguvu ya Mungu, uwezo wa kiungu. Pale ambapo akili yako inafika mwisho, unahitaji nini? Uwezo wa kiungu. Pale ambapo biashara haiendi, unahitaji nini? Uwezo wa kiungu. Pale ambapo ndoa inakusumbua, unahitaji nini? Uwezo wa kiungu. Pale ambapo mambo yote ni kama giza kwako, unahitaji uwezo wa kiungu. Nani aulete uwezo wa kiungu? Mchungaji wako? Never. Mwalimu wako wa Sunday? Never. Nabii? Never. Anahesabisha huu uwezo wa kiungu ufanye kazi ni nani? Ni wewe. Ni ngumu sana kunielewa kwenye kizazi hiki kwa sababu tumeaminishwa power ni kwa watu wachache. Niliwahi kuongea siku moja hapa na kina Bwana Asheri, nikasema haikufikirishi nchi ya Tanzania yenye mamilioni ya watu zaidi ya 64, watumishi wenye majina makubwa wanaowika mjini hawafiki hata 100. Imagine watu milioni 64, zaidi ya milioni 64, lakini watumishi ambao wana majina makubwa Tanzania 100 hawafiki. Unadhani hawapo? Wapo. Ila sisi ndio tumewarate kwa sababu tunaona mtandaoni sana, tunawasikia sana, na hata wale wehu ambao hata akili za kawaida tu zimewaruka wako kwenye biashara huko, na tumewarate kama watumishi wa Mungu wakubwa. Hatuangalii hata neno la standard ya mtumishi wa Mungu inakuaje.
So kama kwenye nchi yenye watu zaidi ya milioni 64, watumishi wenye majina ambao tunaamini ni watumishi wa Mungu hata 100 hawafiki. Unadhani matatizo yote ya watu milioni 64 yatamalizwa na watu ambao hata 100 hawafiki? Never. Watu wengi wanaomwamini Mungu, wengi wanaomwamini Mungu, kwa maana muamini Mungu, unaishi naye, yuko ndani yangu, nimempokea. Huwezi amini, pamoja na kwamba wanamwamini Mungu, lakini hawaamini kama wana power. Ukimwambia Mama Lisa sasa hivi kuna mgonjwa wa kansa mahali, nenda kamuombee, atakubali kwa sababu umemwagiza. Lakini hapa njiani atakuwa na vikao vingi sana. Yeye ndo mwenyekiti, yeye ndo katibu, yeye ndo msemaji. Anajiuliza, hivi baba amenionaje? Ameamua kwenda kuniaibisha. Roho nyingine inamwambia hakuna, amekuamini, unaweza ukafanya. Anaenda huko huko. Hivi kwa mfano ukimwambia asipopona, yani kichwa hicho kina discuss yote hayo mpaka anafika kwenye kansa ilipo, tayari ashapigwa, kwa sababu tayari kwenye akili yake muda mrefu ameamini wenye microphone ndio wenye uwezo wa kumiliki power. Kitu ambacho sio kweli. Power kwa ajili ya nini? Sema kunirahisishia maisha. Sasa kama power kwa ajili ya kurahisishia maisha, kwa nini usubirie mtumishi ndio aje kurahisishia maisha? Yesu anasema duniani nao dhiki, ila jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda tu. So Yesu anajua unahitaji power, na ndio maana hata wanafunzi wake waliwaambia msiondoke hapa, msitoke kwanza hapa, subirini mpaka power ije. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4 pale, tuanzie pale.